Bye, teacher.
Hi, I'm Monalisa and this is Diko. Leo katika Diko tunapika mishikaki ya firigisi na maini ya kuku.
Bye, teacher. Kill this beat for me.
Mahitaji yetu yatakuwa firigisi, maini ya kuku, magic spice, limao, kitunguu swaumu, tangawizi pamoja na soy sauce. Tunaanza na nyama yetu, na hizi ni firigisi 10 na maini 10, na nakata tu ili tuweze kupata pisi ambazo ziko manageable. Tukimaliza hapo, tunachukua kitunguu chetu na tutakikata into quarter pieces wanasema wazungu, ama vipisi robo robo, vipisi vya robo robo.
Bye, teacher.
Kama mnavyoona nimekata nusu na nusu, nikakata nusu tena.
Kill this beat for me.
Tutaenda kuvichambua na hivi tutatumia kama garnish ama urembo ama vegetable element kwenye mishikaki yetu. Tutafanya hivyo hivyo kwenye carrot pia, tutaikata vipisi vidogo vidogo. Tuko vizuri hapa, tuendeleeni. Sasa basi, wahenga wanasemaga kizuri kula na nduguyo. Na hichi kiungo ndio magic spice. Kama mnavyoona. Umeona packaging hiyo? Magic Spice.
Purchase your tracks today.
Excellent. Kinatoka kwa watu wanaitwa BB Spice. Kinauzwa kwa nadhani bei ni 5,000, lakini una package ndogo.
Bye, teacher.
Packaging yao kwa kweli iko vizuri, viungo viko vizuri.
Kill this beat for me.
Ni brand ya Kitanzania, kwa hiyo ni local brand. Twendeni jamani tukasupport Watanzania wenzetu. Na hawa ndio sponsors wetu wa hii episode ya leo. Tunawakubali sana BB Spice na tunawashauri na nyinyi mkawajaribu. Tumewataga hapo chini, nendeni mkaangalia wapi mtapata na nyinyi viungo. Tunaanza hapa na kijiko kimoja cha chakula cha Magic Spice. Tutaenda kuweka na limao zima.
Purchase your tracks today.
Kwa hapo nimekamulia kipisi kimoja nusu. And then naenda kukamulia nusu ya pili. Kama una hichi kifaa unaweza kutumia mkono wala hata usiwaze.
Bye, teacher.
Hichi ni kitunguu saumu, vile vitunguu saumu vikubwa kipisi kimoja tu nimekisaga, na tangawizi.
Kill this beat for me.
Tangawizi naomba uweke kidogo kwa sababu kidogo ni kali, ukiweka nyingi mishikaki utakuwa tangawizi tupo. Tunamalizia na soy sauce kiasi, nachanganya. Ona sasa rangi ya spice mix yetu ilivyokuwa. Nikwambia BB Spice na ukweli sidanganyi. Sawa? Ona. Haya, nyama zetu hizi hapa tena. Tutamimina mchanganyiko wetu wa viungo na kumassage, tuhakikishe kila nyama imepata viungo. Jamani, kama tunavyofanyaga massage nyumbani kwetu ndio hivyo hivyo una massage nyama, si unaelewa?
Bye, teacher. Kill this beat for me.
Kwa hiyo tukisha massage viungo vyetu kwenye nyama, tunahakikisha tunaiacha nyama ikae kwa lisaa. Baada ya lisaa sasa, hizi ni fimbo za mishikaki za bambu na niliziweka kwa dakika 30 ili zisinate wala kuungua jikoni. Mnakumbuka vitunguu vyetu na carrot? Haya, tunaenda kuanza. Tunaweka kwanza firigisi moja ikifuatiwa na kitunguu kimoja, alafu tutaweka ini moja, tutaweka carrot, alafu tutaweka tena firigisi, tutamalizia na nini? Kitunguu. Tunaendelea hivyo hivyo mpaka tufike mwisho kama mnavyoona. Na hichi chakula ni kirahisi sana. Watoto wanakipenda, watu wazima wanakipenda, na trust me nikikwambia ni kitamu. Twendeni tukachome mishikaki yetu. Hili ni jiko la kuchoma nyama ama indoor grill, na kama mnavyoona hii hapa ndo knob ya ku set temperature, na hili jiko linafaa kwa wale ambao hawana majiko ya nje ama hauna nafasi nje.
Bye, teacher. Kill this beat for me.
Haya, tunaenda kuanza kwa kuweka mafuta ili nyama yetu isije ikakamata kwenye grill. Hicho ni kijiko kimoja. Tutatumia brush kusambaza kuhakikisha mafuta yamefika kila sehemu, maana tutatumia grill nzima. Hii ni silicone brush ya kupikia. Tuko vizuri hapo, na tutaweka moto 170. Tutaacha kama dakika 5 grill yetu ipate moto.
Purchase your tracks today.
Na check check kidogo. Unajua wahenga hatuamini mpaka usikie joto la mkono. Tuko vizuri. Tunaweza kuanza kuweka mishikaki yetu.
Bye, teacher.
Na nimeweka hapa, naivuta kidogo kwa chini ili niweze kutumia pande zote, maana mishikaki kidogo mingi.
Kill this beat for me.
Naipanga hivyo kama mnavyoona, tunaanza kuchoma. Na moto tutakaotumia wapendwa ni kati ya 170 150. Tunachezea hapo. Usishuke chini ya 150, usizidi 170, utaunguza.
Kwa kila baada ya dakika 5 tunageuza mishikaki ili isije ikaungua upande mmoja. Na mnakumbuka ile marinade yetu iliyobaki kwenye bakuli, ile spice mix yetu, hatuimwagi, hamna kusahau kitu hapa au ku waste.
Purchase your tracks today.
Kama mnavyoona hapa, nachukua na ile brush, naendelea kufanya nini? Kupaka mishikaki yetu. Nazidi kuiongezea flavor juu ya flavor juu ya flavor.
By Butcher. Kill this beat for me.
Kama mnavyoona, napaka kwenye kila mshikaki. Baada ya dakika 5 kama kawaida naigeuza. Na hii naipika kwa dakika 40, na baada ya dakika 40 tutakuwa tuko tayari kutoa mishikaki yetu, itakuwa imeiva. Kama mnavyoona tuko vizuri, nyama zimeiva, tuko tayari kufanya nini? Kutoa. Nawakumbusha kugeuza geuza jamani, msije mkaunguza, sawa? Na marinade endelea kupaka mpaka iishe, sawa? Ikisha katikati usiogope, hata ukibaki nayo usiogope, mradi tu tumeitumia to maximum capacity.
By Butcher.
Mboneni nyama zilivyopendeza jamani.
Kill this beat for me.
Jinsi huku ndani kunavyonukia siwezi kuelezea. Oh my God. Hadi mate nina meza. Haya, tuko tayari kutoa mishikaki yetu. Tuko tayari. Tunawashukuru Bibi Spice. Hii ndio mishikaki ya firigisi na maini. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kufollow.